Hapo tunaanza kuangazia baadhi ya habari ambazo zimeweza kupewa kipaumbele katika magazeti ya leo, na kwanza kabisa nitaliangazia gazeti la Daily Nation ambapo unaona kwamba kichwa pale wanazungumzia Musalia's big win. Hali hii inazungumzia swala ambalo Rais William Ruto aliweza kufanya baadhi ya mabadiliko katika baadhi ya wizara zake pale jana, ambapo tumeona afisi ya kaimu waziri mkuu Musalia Mudavadi ikiongezwa madaraka mengi sana, kama vile kuongezwa ile afisi ya diplomasia na masuala ya nje ambayo ilikuwa ikiongozwa na waziri Alfred Mutua. Kwa hivyo Alfred Mutua ameweza kuondolewa katika wizara ile na kisha nafasi ile ikaweza kuongezwa katika afisi yake kaimu waziri mkuu Musalia Mudavadi. Ndio maana watu wanasema kwamba Musalia Mudavadi anasherehekea pakubwa baada ya kuweza kujipatia nafasi ile ya kuweza kuongezwa madaraka. Naye Alfred Mutua baada ya kuweza kuondolewa pale aliweza kupelekwa katika wizara ya utalii na uhamiaji ambapo atakuwa anashughulikia masuala pale. Wizara ambayo ilikuwa inaongozwa naye Moses Kuria imeweza kuchukuliwa ikampatiwa Alice Miano ambaye atakuwa anaiongoza ile, Moses Kuria akipelekwa wizara ya ajenda ambayo ilikuwa inaongozwa naye Aisha Jumwa, kisha Aisha Jumwa naye akaondolewa na akapelekwa katika wizara nyingine. Kwa hivyo hizo ni baadhi tu ya wale mawaziri ambao wameweza kutolewa kutoka wizara moja na kuenda katika wizara nyingine. Kwa hivyo unapata kwamba zile reshufflement ambazo zimeweza kufanya naye Rais William Ruto, hakuna waziri yoyote ambaye aliweza kupoteza kazi yake. Ni wizara moja tu iliweza kuongezwa na kisha mawaziri wengine wote, mawaziri wanane wakaweza kubadilishwa nafasi kutoka hapa kwenda katika wizara nyingine. Lakini habari nzuri ni kwamba hakuna waziri hata mmoja ambaye aliweza kupoteza kazi yake. Tukiangazia katika ukurasa wa pili, wanasema kwamba teachers pain and unfailing hope amid shortage in sector. Walimu wamekuwa wakilalamika kwa muda mrefu kwamba kuna idadi ndogo sana ya walimu. Kwa hivyo unapata kwamba walimu wanazidi kulalamika, walimu wanalia kwa sababu idadi ya walimu ni kidogo. Kwa hivyo ukiangazia katika ukurasa wa pili wa gazeti za The Daily Nation imeweza kuangazia habari inayohusiana na walimu wakisema kwamba walimu ni wachache sana na wanafunzi ni wengi. Ukiangazia hii sekta mpya ya elimu imekuja CBC, inafanya walimu wahitajika kuwa wengi zaidi, jambo ambalo bado serikali licha ya kuweza kuajiri walimu kwa idadi mingi, wanasema mwanya bado ni mkubwa. Kwa hivyo kazi bado iko kwa Rais William Ruto na serikali yake na wizara ya elimu kwa jumla. Na kisha nikiangazia ukurasa wa tatu, wanazungumzia masuala ya MPs want school capitation co increased. Ni pale zile baadhi ya mgao wa pesa ambazo zinapelekwa katika mashule, walimu wakilalamika kwamba idadi ya walimu ni ndogo. Pia wabunge nao wanalalamika, wanasema kwamba hela ambazo zinapelekwa katika shule zikaweze kuongezeka kutoka katika asilimia 26 ikaweza kuongezeka na kuweza kupandishwa juu. Kwa hivyo tutakuwa tunaona wizara ya elimu pamoja na serikali kuu itakuwa inashughulikia vipi swala hilo. Social worker who trafficked children sentenced to 35 years. Tukimwona pale jaji mkuu Martha Koome akizungumza akisema kwamba kuna wale watu ambao wanafanya ile kazi ya kuweza kuwauza wenzao. Kwa hivyo unapata kwamba swala lile likiweza kuangaziwa, kuna katika kesi ilikuwa pale jana katika koti, kuna social worker ambaye alikuwa anawauza watoto na ameweza kufungwa jela miaka 35. Na katika habari zaidi ukurasa wa 4 hapo ndipo wameweza kuongezea masuala mengi ya cabinet reshufflement, ambapo masuala mengi yanasema kwamba Mudavadi ndiye mshindi mkuu. Sasa sijui hiyo inaonyesha hope gani kwa wale jamii kutoka mrengo wa Waluhya, kwa sababu wanasema kwamba Mudavadi ameweza kuvuna pakubwa sana kutokana na ile cabinet reshufflement ambayo imeweza kufanyika hapo jana. Kwa hivyo Rais William Ruto ameweza kufanya mabadiliko katika executive yake, baadhi ya permanent secretaries, makatibu wakuu wakaweza kubadilishwa na pia wakaweza kuondolewa na baadhi ya kazi mingi ikaweza kufanyika pale kwa hiyo wizara mbalimbali. Kisha nitakuwa naangazia gazeti la The Standard ambapo tutakuwa tunaangazia baadhi ya habari ambazo zinapewa kipaumbele katika gazeti ya The Standard. Gazeti ya The Standard inasema kwamba Hope as WHO okays second malaria vaccine. Kuna vaccine ya pili ya malaria ambayo wamesema kwamba ni asilimia 76 uhakika kwamba ukishaifanya itumie vaccine ya malaria hakuna malaria ambayo itakuwa inakupata. Kwa hivyo Wakenya na ama wazazi wengi wa Kenya wanakuwa na hope wakisema kwamba vaccine hiyo itakuwa inafika humu nchini mwaka Mwaka ujao. Kwa hivyo tutakuwa tunaangazia masuala hayo yanakwenda vipi. Katika ukurasa wa pili, stop campaigning and work, Raila tells Ruto. Kinara wa upinzani Raila Amolo Odinga anasema kwamba anamwambia William Ruto, acha kuweka katika taifa katika campaign mode, wewe fanya kazi, fanyia Wakenya kazi. Ulikuwa unaangazia pale baadhi ya wanaharakati walikuwa wanasema yale masuala ambayo yalikuwa yanafanya mkutano wa viongozi wa chama cha UDA uliweza kufanywa pale, wakisema kwamba ni kuweza kuliweka taifa katika ile mood ya kukampeni. Kwa hivyo unapata kwamba swala lile linakuwa ni gumu sana. Kinara wa upinzani Raila Odinga anawaambia stop putting the country into a campaign mode. Kwa hivyo unapata kwamba ile ndio baadhi ya masuala ambayo yanashughulikiwa katika gazeti hilo la The Standard. Kwa hivyo wanasema kwamba referendum looms after 2 weeks of stakeholders proposals on talks. Kuna masuala ambayo yamekuwa yakiendelea, bipartisan talks baina ya mrengo wa Kenya Kwanza na Azimio, ambapo watu wengi wanaona kwamba wakati mazungumzo yao yanaenda kuisha, kile kitu ambacho kinafuata ni mabadiliko katika katiba, na mabadiliko katika katiba yakifanyika, ndio maana wanasema referendum ina loom, referendum inakaribia. Kwa hivyo tutakuwa tunaona mabadiliko yao yakifanyika, nini kitakuwa kinafanyika, mabadiliko gani itakuwa inafanyika, pendekezo gani itakuwa inafanyika. Kuna baadhi ya mapendekezo, Kenya Kwanza pia na mapendekezo yao, Azimio kapeana mapendekezo yao. Unapata kwamba pia mrengo wa NCCK, muungano wa makanisa, pia nao ukaweza kupeana pale mapendekezo yao. Kwa hivyo suala hilo pia limeweza kuangaziwa hapo katika ukurasa wa 3 wa gazeti la The Standard. Na kiangazia ukurasa wa 4 gazeti la The Standard, nikimalizia tu ni hapo wanasema kwamba Ruto tours Nyanza as border attacks increase. Rais William Ruto amekuwa mgeni kule katika mkoa wa Nyanza, na cha kushangaza ni kwamba vita baina ya Wajaluo katika kaunti ya Kisumu na Wakalenjin katika kaunti ya Kericho vimeweza kuongezeka. Tukaona baadhi ya wabunge pale katika mkoa wa Nyanza wakisema kwamba serikali ya kitaifa ingilia kati. Pale mbeleni tulimuona waziri wa masuala ya ndani Kithure Kindiki akielekea kule kujaribu kusuluhisha masuala hiyo, wakapoa kidogo, lakini tena mashambulizi yameweza kurudi pale. Jana kuna baadhi ya raia ambao waliweza kujeruhiwa katika maeneo ya Sondu. Kwa hivyo Ruto akienda kutembelea kule, wanasema kwamba vile vita ama yale masuala ya kuweza ukosefu wa amani katika mpaka wa Kisumu na Kericho imeweza kuendelea. Kwa hivyo mtazamaji, hiyo ndiyo habari ambazo nimekuwa nazo katika magazeti ya asubuhi ya leo, na unaweza pia kujipatia nakala yako ukaweze kusoma habari zaidi. Lakini habari kubwa ni kwamba Musalia Mudavadi ameweza kuvuna pakubwa katika cabinet reshufflement ambayo imeweza kufanywa naye Rais William Ruto. Saa 7 kamili nitakuwa narejea hapa na habari za TVmagharibi mchana. Kwa hivyo usicheze mbali, endelea kuitizama TVmagharibi. Na baada ya hapa atakuwa anaingia katika jukwaa la sasa Fred Mwami, tuangazie pia yeye atakuwa anafanya masuala mengi gani. Kwa hivyo endelea kutizama na usicheze mbali. Pia usisahau kucheza loto kwa sababu utakuwa unajipatia nafasi murwa kabisa ya kuweza kukua milionea. Tuma paybill number ni 777000, account name ikiwa ni sasa, na ukaweza kucheza loto kuanzia shilingi 50 hadi 1000, na unaweza pia kujishindia nafasi ya kukua the next millionaire. Na kwa niaba ya wale wote ambao wamefanikisha habari za TVmagharibi asubuhi, nasema shukrani za dhati kwako mtazamaji wetu kwa kuendelea kutufuatilia hadi saa 7 mchana. Mola akiridhia, tutakuwa tunapatana tena. Kuwa na asubuhi njema. Mimi ni Brandford Namure.